Ukimya wa Diamond Platnumz pamoja na mrembo Zuchu kwenye mitandao ya kijamii imekuwa ni kero na hasara kubwa pia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, kwa sababu imefikia time imebidi sasa wamjie juu Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, kwa sababu ilianza kama utani, lakini mpaka sasa hivi ile kiki ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ni kama imekuwa haipo tena, na juu ya hizi story ambazo zinaendelea kuhusiana na wao wawili kuachana zinazidi kuonyesha userious wa jambo ambalo walituahidi. Unafahamu pia kama Zuchu ameachia ngoma yake mpya, tayari tupo na video yake ambayo ameiachia, nafikiri ilikuwa ni siku ya jana. Diamond Platnumz pia amepata nafasi ya kuposti hii video kupitia ukurasa wake wa Instagram. Tofauti ni kwamba alichokifanya Platnumz Simba sasa hivi ni tofauti na mwanzo ambavyo tulikuwa tumemzoea. Alikuwa akiandika maneno mengi sana siku za nyuma hapo, lakini pia nikujuze tu kwamba wakati huu ambao Zuchu ameachia video yake mpya hii ambayo mle ndani kiukweli na mambo mengi kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuitazama, hata Bi Thandra mama yake na Diamond Platnumz, namna ambavyo ameizungumzia video hii na kuweza kushare story pamoja na vitu vingi ambavyo vilifanyika wakati video hii inashutiwa. Ameandika caption tofauti kabisa ambayo tulizoea ambavyo tulikuwa tumemzoea nyuma alivyokuwa akiandika wakati Diamond Platnumz yupo kwenye mahusiano na mrembo wa kuitwa Zuchu. Lakini pia Diamond Platnumz ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram, utofauti ni kwamba time hii baada ya kushare video hii alichokifanya ni tofauti na mwanzo ambavyo alikuwa akifanya wakati yupo kwenye mahusiano na mrembo Zuchu. So huenda hizi stories za wao wawili kuachana zikawa zina ukweli ndani yake. Niko na kile pia ambacho amekiandika moja kati ya mashabiki wa bwana Diamond Platnumz ambaye amelalamika sana kuhusiana na Diamond Platnumz kutokuwa karibu na Zuchu na zile drama zao ambazo walikuwa wakizifanya kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi kuonekana hazipo tena, na imepelekea pia mashabiki kugundua kwamba Diamond Platnumz kama ataendelea na mfumo huu inapelekea pia mpaka mtandao wa Instagram kama kupooza hivi, sijui unanielewa nikisema hivi, yani kwa maana ya kwamba mtandao bana umepoa sana. So Diamond Platnumz inabidi arudi kidogo kwenye hizi mambo. Nafahamu pia kuna time pia tulikuwa tukisema kwamba Diamond Platnumz bana ndio mtu mwenye Instagram yake, kwa sababu akiamua kukichafua kinachafuka kweli. Yani kwenye mitandao yetu huku bana inakuwa ni Simba Simba. So ni moja pia kati ya mashabiki ambaye ameamua kuzungumza hisia zake za moyoni namna ambavyo anaumiza huyu jamaa. Ni B sister huyu anaitwa Wina Waman, amesema sawa Mama Dangote, mwambie mwanao warudi, waambie wanao warudi Instagram, nimewamisi. Insta bila Diamond kiukweli imepoa. Yani Instagram bila Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kiukweli imepoa sana. Sasa huyu kaandika ujumbe huu, na hii ni mara baada ya Diamond, Mama Dangote kuandika baada ya kuelezea wimbo mpya wa Zuchu ambao umetoka, video hii, na kuelezea namna ambavyo inapatikana na linki na kila kitu. So kuna ujumbe ambao ameandika Mama Dangote unasomeka kama ifuatavyo. Anasema tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Hii video ya official Zuchu, anasema video ameshutia Mufindi, Iringa, Tanzania. Alibeba Irotenga muda mchache tu, mgongo wote ulikuwa hauna hali, ila baadhi ya kasti hapo wao ndo maisha yao ya kila siku, na wao walikuwa wanawashangaa wao na kazi yao. Lesson behind, usidharau kabisa kazi ya mwenzako, maana kila mtu kapewa chake ili kimfanye awe muhimu kwenye hii dunia. Lakini oro ni oro, tuendelee kupambana na pambana. Video link ipo kwenye ukurasa wa Zuchu. So hiyo ni kutoka kwa Mama Dangote wakati akielezea nyimbo mpya hiyo ambayo ameiachia Zuchu, na kusema pia kwamba ngoma hii inapambana inapatikana kwenye ukurasa wa Zuchu na ameweka link hapo chini, lakini pia ameelezea magumu ambayo Zuchu aliyapitia wakati anashoot video hii. So kitu ambacho tulikizoea ni kwamba huenda Mama Dangote kwa siku za nyuma labda angemsifu na kuandika angalau yale maneno ambayo tuliyazoea, kwa mfano kumuita mkwe na vitu vingine kama hivyo hapo, lakini sasa hivi amemuelezea Zuchu kama msanii wa WCB na msanii ambaye ameachia ngoma mpya. Diamond Platnumz pia amepromote na kuielezea video hii ya Zuchu ambayo imeachiwa hivi karibuni kama msanii wake kutokea WCB na si kama mpenzi wake. Wengi tuliamini kwamba huenda mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz yakaharibu kazi yao, lakini ni kama vitu vimeenda tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunategemea, kwa sababu mpaka saa hii hapa tunaambiwa hili penzi bana kaingia mdudu mtu, Lakini bado muziki umekuwa ukiendelea kulindima kama zamani. Wataalamu bana wanasema kama zamani bana, inahitaji akili mingi sana ili kuweza kumaintain hii status ya sasa hivi alionayo Zuhura mtoto wake Nabii Khadija. Oi, endelea kuitazama Hot Chamber. Mimi nyumbani kwetu Bongo Tanzania wananiitaga Samba. Endelea kuenjoy mpaka baadaye baadaye niki.